Hii ni Uhondo TV. Karibu katika mwonekano ulio bora kabisa katika upande mzima wa michezo ndani ya Uhondo Michezoni, ambapo tunakuja kwa kipekee kuweza kujuza yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo. Utakuwa nami Top Score Red Futa jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Eh bwana, umewaka mzee.
Kama ulivyowaka wewe.
Asante sana. Naona umekuja na muonekano wa tofauti kidogo leo ndani ya Uhondo Michezoni, na hii inaonyesha namna gani ambavyo Uhondo Michezoni ni ya kitofauti.
Umesema mwenyewe kitofauti, basi tuwe tofauti, lakini tuwapelekee kile ambacho bora kwa ajili ya michezo.
Naam, karibu mtazamaji wa Uhondo TV ndani ya Uhondo Michezoni tuweze kutazama kwa undani, kwa sababu hatuji kugusagusa bali tutakuja kutazama kwa undani taarifa ambazo tuko nazo. Na tuanze moja kwa moja kutazama taarifa zetu ambazo tuko nazo. Omari Hassani mzee wa Dimbani, taarifa imeweza kutolewa moja kwa moja, ambapo taarifa hii inaeleza kuwa wawakilishi wa Tanzania bara katika kombe la shirikisho Namungo FC wamesonga mbele baada ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuiondoa timu ya Al Rabita FC Juba ya Sudani Kusini. Awali CAF ilifuta mechi ya marudiano kati ya Al Rabita FC Juba na Namungo FC iliyokuwa ichezwe Jumapili Disemba 6 baada ya timu ya Sudani Kusini kushindwa kukamilisha taratibu kuhusu waamuzi waliopangwa kuchezesha mechi hiyo. Kutokana na uamuzi huo wa CAF, sasa Namungo FC imesonga mbele na itacheza raundi ya pili ya mchujo ya kombe la shirikisho dhidi ya timu ya El Hilal Obeid ya Sudani. Mechi ya kwanza itachezwa Disemba 23 mwaka huu Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, wakati ile ya marudiano itafanyika nchini Sudani kati ya Januari 5 na 6 mwakani 2021. Tulizungumza hivi karibuni kwamba Namungo kama watakuwa wamesonga mbele, tukaweza kuwazungumzia kwa uzuri kabisa Namungo na tukaweza kuwatabiri namna ambavyo wanatakiwa kujipanga. Na mara hii tena wameweza kudondokea kwa Sudani, japokuwa mara hii ni Sudani yenyewe sasa, sio Sudani Kusini wala Kaskazini.
Unajua kuna changamoto katika mashindano haya kwa sababu unapofika katika kila hatua maana yake unayekutana naye anakuwa ni bora kuliko yule ambaye umetoka kucheza naye. Kwa hiyo kama ulitumia nguvu kwa 100%, basi unatakiwa kuadjust, kuongeza tena ubora zaidi ya ule ambao ulitoka nao katika mchezo uliopita. Changamoto kubwa ambayo Namungo watakuwa nayo kwamba wamekosa kunufaika na dakika 90 za michezo yote miwili, wamenufaika na dakika 90 za mchezo mmoja, lakini changamoto nyingine hawajanufaika na ile atmosphere, kwa maana ile hali ya hewa ya kucheza ukiwa away, kwa maana ya kuwa ugenini. Kwa hiyo kwanza wana changamoto katika mazingira hayo, hawajapata ile ladha ya michezo miwili, lakini kibaya zaidi kwa upande wao ama changamoto zaidi, hawajapata ladha ya kucheza wakiwa ugenini. Kwa hiyo katika mchezo huu wa raundi ya pili, maana yake wanaenda kupata ladha ya kucheza ugenini na wanaenda kupata ule ukakasi, kwa maana mechi za ugenini zinakuwaje, kwa maana hizo changamoto ambazo zinakuwa mambo ya figisu na vitu vingine ambavyo mara kadhaa tunavishuhudia katika baadhi ya michezo ambavyo vinakuwa vinatokea. Kitu cha msingi zaidi sasa ni mwalimu Hemed Morocco kuangalia anatengeneza timu katika mazingira gani. Kwanza wachezaji wapo kwenye kiwango bora kwa sababu mpaka wamefika katika hatua inayofuata, maana yake wamepambana katika hatua iliyopita na wanaweza kuzingatia mchezo wao wa kwanza ambao ndio ulikuwa wa pekee, wameshinda mabao 3-0, maana yake na kupa picha kwamba tayari walikuwa wametimia kwa kiasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mwalimu anatakiwa aongeze nguvu katika saikolojia ya wachezaji, kuwatengeneza, kwa maana kuwa na ule utayari, kuelewa kila kitu juu ya mchezo na waishi sasa mazingira ya mchezo ambao unaenda kuwa mgumu tofauti na mchezo uliopita.
Na nikumbushe mtazamaji wa Uhondo TV kwa tupo mbashara ndani ya Uhondo TV, na hii ni Uhondo Michezoni kwa uzuri kabisa hapa hapa Uhondo TV. Kama wewe bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe hapo Uhondo TV ili kuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa pamoja nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinajiri. Namungo mara hii wataanzia nyumbani kwa mara nyingine tena kama ambavyo ilikuwa awali. Kwa timu za Sudani wanakutana na timu ambayo wakati mwingine inaweza ikawa ni tofauti na Al Rabita, na ukizingatia hawajaenda kucheza mazingira ya ugenini, na mara hii huenda wakaenda kucheza ugenini na wamecheza mchezo mmoja tu katika michuano hii. Hii haiwezi kuleta ile kusema kwamba Namungo anaweza kawa ni moja kati ya timu ambayo huenda ikawa ni nyepesi kuweza kupitika, kwa sababu watakuwa hawana ukomavu kama ambavyo ilikuwa inatakiwa.
Unajua wanaanzia nyumbani, kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni kujipanga kwanza kucheza vizuri mchezo wa nyumbani. Kwamba mchezo uliopita walishinda mabao 3-0, kwa hiyo huo unaokuja wajitahidi kuongeza ubora zaidi ili kusogea katika mazingira ya raundi ambayo Inafuata. Mazingira ya mchezo lazima atakuwa mgumu definitely kama ambavyo nimezungumza hapo awali, lakini kitu cha msingi zaidi sasa ni wao kujua wanayakabili vipi hayo mazingira ambayo yatakuwa magumu kimchezo, lakini sifikiri kwamba Namungo watapitika kirahisi au Namungo vile vile watapata bahati ya kupita kirahisi. Moja kwa moja mchezo utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili.
Naam, sawa, tukiachana taarifa hiyo ya Namungo, tutazame taarifa nyingine ambayo tuko nayo. Tunayo taarifa ambayo naweza kusema kwamba imekuwa ni taarifa ambayo haijawa kwa uchanya zaidi, kwa maana bado inaelezwa kuwa ni tetesi. Taarifa hii inamhusisha Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na Simba. Shiza Ramadhani Kichuya, kutokana na kwamba taarifa inaweza kuwa ameenda Simba wakati anatoka kule alikokuwa, na inaweza kuwa alikuwa bado na mkataba. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka, pengine tuweze kumpitisha mtazamaji aweze kufahamu kuhusiana na taarifa hii.
Taarifa ni kwamba Shiza Ramadhani Kichuya amehukumiwa kufungiwa kucheza kujihusisha na soka kwa miezi 6 kutokana na changamoto ya kimkataba ambayo ilikuwepo kabla ya kufika Simba, na Simba walimchukua akiwa tayari na mkataba na timu yake ya zamani. Kwa hiyo kitu ambacho kilitokea ni kwamba Simba waliingilia mkataba baina ya Shiza Ramadhani Kichuya na timu yake kutokea Misri. Kwa hiyo Simba nao wameingia katika rungu la kutozwa faini katika taarifa hiyo namna ambavyo imeeleza. Kwa hiyo kwa ujumla Shiza amefungiwa, Simba watatakiwa kulipa faini, na hiyo imetokana na usajili wa Shiza ambao ulifanyika. Kwa hiyo Namungo hawahusiki katika kesi hiyo kwa sababu sio ambao walimsajili. Namungo amemsajili akiwa huru, lakini changamoto ambayo
Na ameenda kwa mkopo.
Namungo anakutana nayo wao kwamba hawatoweza kumtumia. Na Shiza Ramadhani Kichuya Namungo hayupo kwa mkopo, unajua. Simba walimsajili kwa miezi 6. Miezi 6 ilishaisha. Kwa hiyo Namungo amemsajili akiwa mchezaji huru. Maana yake mkataba wa baina ya Kichuya na Simba uliisha, na ule wa baina ya Kichuya na timu yake ambao kabla ya kufika Simba ulishaisha. Kwa hiyo yeye sasa ataigharimu Namungo kwa maana kuto kucheza kwa hiyo miezi 6 ambayo atakuwa amefungiwa, lakini Simba nayo itagharamika kulipa faini. Kwa hiyo taarifa ambayo imetoka, japo bado tunajaribu kuendelea kufuatilia, lakini kuna vyanzo mbalimbali ambavyo vya kuaminika navyo vimetoa ripoti hiyo, kwa maana ni taarifa ambayo iko rasmi kwa kiasi kikubwa, lakini bado tuendelee kujipa muda ili kuona namna gani ambavyo hili swala limetokea, na tunaweza tukajiridhisha zaidi kwa kuwafuata hao ambao inaonekana wamekutwa na hilo rungu, kwa maana ya Simba, lakini vile vile kwa upande wa pili wa Shiza Ramadhani Kichuya, huenda akatafutwa yeye ama meneja wake ili kulizungumzia hilo ambalo lipo. Lakini kwa ujumla zaidi ni kwamba Simba na Shiza Ramadhani Kichuya wameingia kwenye rungu la FIFA.
Wameingia kwenye rungu la FIFA. Sasa ukiangalia timu kama Simba, huenda wakati mwingine ikawa fundishi, kwa sababu tayari ilikuwa ni aina ya usajili ambao unatofautiana, kwa maana anatoka nchi nyingine kuja nchi nyingine, ambayo huenda kwa usajili wetu namna ambavyo tunaendesha usajili tushazoea kumchukua mchezaji Yanga, hata kama na mkataba na Simba mtamalizana, ataisha hapa hapa. Sasa mara hii imekuwa tofauti, wakati mwingine inaweza kawa ni fundisho kubwa kwa vilabu vyetu kuweza kufuata mifumo ambayo pengine inastahili kuweza kuwasajili, hususan katika masuala haya ya usajili.
Unajua changamoto kubwa kwamba sio kwamba Simba unajua ndio wa kwanza kufanya hilo swala, yanatokea mara kadhaa. Hata Simba wenyewe walishiriki kwenye mgogoro wa kimkataba na baadhi ya wachezaji kama Luis Jose Miquissone, Sundowns walikuingia mule, Clatous Chota Chama waliingia. Yaani kwamba hizo zinatokea kwa sababu timu inaona si mchezaji, yani hiyo mivutano ya kimikataba huwa inatokea. Unaweza ukarejea hata mvutano wa kimkataba baina ya Morrison na Yanga, Simba amemchukua, bado mvutano huo upo. Kwa hiyo ni mivutano ambayo ipo. Kitu cha msingi zaidi watu wanatakiwa kuongeza weledi katika maeneo hayo, kwa sababu mikataba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikapelekea madhara makubwa kwa baina ya timu, mchezaji ama taasisi yoyote ile, hata katika nje ya soka. Kwa hiyo kitu cha msingi watu wanatakiwa kuzingatia masuala mazima ya kimikataba ili kuenda katika mfumo ambao uko sawa sawa.
Wachezaji wetu hawa nao wakati mwingine kidogo inabidi kujifunza, kwa sababu Shiza Kichuya miezi 6 anaingia kwenye hasara ambayo hatakosekana akiwa uwanjani, atakosekana uwanjani kwa kipindi kirefu, na kwa karibu aina Shiza Ramadhani Kichuya hatupendi kuona akipotea katika soka na kwenda Namungo, huenda kutoka Simba kwenda nje ni kitu ambacho kimempunguza kitu fulani ambacho si Kichuya yule ambaye tulikuwa tunamjua, na aliporejea Simba hajawa Shiza Kichuya yule, na ndio maana ameweza kuondoka Simba, Simba haijaweza kuendelea naye. Sasa kwa wachezaji wetu nini kinasumbua hadi kukimbilia nje timu ambayo wakati mwingine haiwezi kupa nafasi nzuri kuweza kunyanyua kwenda juu, mwisho wa siku unakuja kurudi Tanzania, kurudi kwenyewe bado migogoro.
Unajua waswahili wanasema kurudisha mpira kwa kipa si jambo baya, ila jambo baya linakuja pale ambapo kipa mpira utampita, maana yake linakuwa ni goli mmejifunga. Kwa hiyo mchezaji kwenda nje kucheza na kurejea Tanzania, kwa hata Shiza Ramadhani Kichuya naye ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupongezwa ule uthubutu Wa kwenda nje na kurejea, maana yake anajipanga upya, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuona kwa namna gani anajiboresha ili aweze kutoka tena. Kwa mfano unaweza kumwangalia mtu kama Shabani Idi Chilunda, alirejea Tanzania akitoka nje na sasa hivi hayuko tena Tanzania. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye mwenyewe sasa alikuwa anataka kujitengeneza vizuri. Changamoto kubwa ambayo alikutana nayo, alienda nje, baada ya kurudi Tanzania, kwa maana ya kutaka kusitisha mkataba na timu yake, alikaa kwa muda mrefu sana bila kucheza. Alivyorudi Simba hakuwa Kichuya yule. Hata hapo Namungo ambapo tunapazungumzia, si mchezaji ambaye anaonekana kuaminika zaidi. Unaweza ukarejea michezo hata hivi karibuni dhidi ya Yanga, unaweza ukaona alitokea akiwa bench licha ya kuwa alikuja kusababisha penalty. Hata mchezo dhidi ya Arabita alitokea bench akaja kufunga goli la tatu. Kwa hiyo si mchezaji ambaye kwanza ameonekana kuaminiwa, si kwa mwalimu Thierry Elimana ambaye aliondoka, lakini hata kwa Hemedi Morocco ambaye amekuja bado inaonekana Kichuya hawashawishi walimu hawa ndani ya uwanja. Huenda wanamweka kama chaguo la pili kwa maana kuja kuongeza kitu kipindi cha pili, lakini mimi huwa mara nyingi sifikirii kama mchezaji ana ubora alafu mwalimu aje kutegemea ampe kile kitu kuanzia dakika 70 mpaka 80, asimtegemee katika dakika zote 90. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa anataka kujitathmini. Changamoto kubwa kama itakuwa ni rasmi kweli amefungiwa kwa hiyo miezi 6 ambayo tunaizungumzia, basi kutakuwa kuna kazi juu yake kwa ajili ya kuboresha kiwango chake ili aweze kupata soko tena hapo baadaye.
Unajua wakati mwingine mimi huwa nafikiria, wakati mwingine inawezekana kwenda nje si lazima, kwa sababu unaweza kaenda timu ambayo ligi daraja ya tatu, ligi daraja ya pili, ligi daraja ya kwanza. Wakati mwingine unaenda timu ambayo ipo hapa barani Afrika na inaweza ikawa Simba na Yanga ni timu kubwa kuliko hata hiyo timu ambayo unakwenda. Wachezaji wetu hawa wakati mwingine mimi naona si lazima kwenda nje kucheza huko.
Unajua hiyo ni dhana ambayo wengi wako nayo. Unaweza ukaenda timu ambayo ndio ni kubwa kuliko Simba na Yanga ambao tunaamini ndio vilabu vikubwa kwa nchi yetu, na hicho kitu kiko wazi. Simon Msuva alienda Difaa El Jadid. Difaa El Jadid ukubwa wake ukiulinganisha na Simba na Yanga, Simba na Yanga ni kubwa, lakini sasa hivi yuko wapi? Yuko Wydad Casablanca. Wydad wameshawishika vipi kumsajili Msuva? Kwa sababu wapo naye kwenye ligi moja. Maana yake alikuwa anaonyesha ubora licha yupo katika timu ya daraja ya kawaida, sawa sawa tuseme yupo kama Kagera Sugar, Mtibwa, lakini ameonyesha ubora. Kwa hiyo ile timu ambayo ni giant kwenye ligi wameridhishwa na kiwango chake, wamemsajili, na ndio principle ama njia ambayo wachezaji wetu wanatakiwa kuitumia. Maana yake unapopata nafasi ya kwenda kucheza ligi ya Misri, pambana kule Al Ahly wakuone. Ukikutana na Al Ahly, ukishakuwa timu ya Misri, hata kama ni ina daraja dogo kama KMC au kama Namungo au kama tuchukue kama sijui Biashara United, kama JKT Tanzania, kama DFC, wewe pambana. Una uhakika wa kukutana na ile timu mara mbili kwa msimu. Maana yake ukipambana na, kwa mfano tuchukulie hapa Tanzania, mchezaji ana ndoto ya kuja kucheza Simba au Yanga. Tuchukulie sasa ukubwa huo ndo katika ligi ya Misri, Algeria, Morocco ama South Africa. Mchezaji huyu lazima akikutana na Simba atataka kujipambanua, wamuone katika mchezo wa kwanza, watamuona katika mchezo wa pili dhidi ya Simba, watamuona. Akikutana na Yanga atajipambanua tena, watamuona. Akikutana tena na Yanga mchezo wa pili atajipambanua. Manake tayari ana michezo mikubwa minne ambayo ameonyesha ukubwa wake na atajipambanua kwenye baadhi ya mechi ndogo. Mwisho wa siku Simba na Yanga watamuona. Kwa hiyo ndio njia hiyo hiyo. Sio kwamba hakuna ulazima wachezaji wetu kwenda nje. Ulazima upo mkubwa sana, hata kama wanapata timu ambayo ni daraja la kawaida. Kikubwa ile timu ikupe mkataba wa kukuridhisha wewe, wakupe mkataba walau wa miaka 3 hadi 4. Mwaka mmoja utakuwa ni mwaka wa kuzoea mazingira ya timu, mwaka wa pili unaanza kujipambanua na wewe kwenye timu, uanze kuonekana ni mchezaji wa muhimu. Mwaka wa tatu unatengeneza utawala wako, mwisho wa siku unasogea mbele. Kwa mfano mtu kama Mbwana Ali Samatta na Patrick Ochan walisajiliwa na TP Mazembe, si kupitia mechi ambazo walicheza huko nyuma, kupitia mechi zile mbili dhidi ya TP Mazembe. Maana yake unapopata nafasi ya kwenda ligi ya Misri, ukikutana na Al Ahly, pambana nao ili uwaaminishe kwamba hichi ninachokionyesha hapa mkinichukua naweza nikaja nikawapa kitu. Kwa hiyo sio kwamba wachezaji wetu kwenda nje wanakosea, wanafanya vizuri sana. Kitu cha msingi wanapofika kule wawe very committed, kwa maana wawe na ile hali ya kupambana, wawe na ile dhamira ya dhati ya kupambana na kuyazoea mazingira ili waweze kufika kule ambapo wanahitaji. Lakini kutegemea mchezaji wa Tanzania asajiliwe moja kwa moja na klabu kubwa kutokea hapa, tukipiga macho kwa haraka haraka, watu wa mwisho kusajiliwa kutokea Tanzania na klabu kubwa Afrika, unaweza kaenda wao kina Samatta, kwa maana Mtanzania atakuwa ni Samatta ambaye yeye alitoka akiwa na kiwango kizuri na akaenda akanyanyuka. Lakini wako Watanzania wengine waliotokea hapa hapa wamesajiliwa na timu kubwa kama hiyo Mazembe, lakini sasa hivi waone mtu kama Ramadhan Singano, Elias Maguri hawaonekani. Kwa sababu gani?
Ule ubora ambao walikuwa wako nao si ule. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni kwamba wanatakiwa wakipata hizo nafasi wapambane ili kuweza kujipambanua zaidi kutakiwa na hizo timu kubwa.
Huenda malezi ya vilabu vyetu hivi nayo yakawa ni ya tofauti, na kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa wachezaji ambao wanakwenda nje wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Malezi ya hizi timu zetu wakati mwingine hayapi kuwepo kwa haziwalei wachezaji wetu kuweza kuwafundisha kusema kwamba ukijitoa ujitoe moja kwa moja, ukienda nje basi pambana mpaka kieleweke.
Unajua kila kitu ni mchezaji mwenyewe kujielewa. Yaani mara kadhaa ukimsikiza hata Mbwana Ali Samatta namna anavyo anazungumza ile yani self defense, wewe mwenyewe unavyojilinda, unajua ile self assessment, wewe mwenyewe unavyojisahihisha, yani wewe mwenyewe unavyojitunza unaweza, yani kwa sababu nje unajua ni uhuru tofauti na huku mambo ya kambi kule, wewe mwenyewe ndo unajiongoza. Alafu ile timu yako haina haja ya kukuwekea sijui cha kukupimia sijui kitu gani, wao wanaangalia uwanjani. Kama haufanyi kile ambacho wao wanakitarajia, maana yake moja kwa moja atakuacha. Kwa mfano kama Wydad Casablanca, nafasi za kusajili wachezaji kutoka nje ya Morocco ni watatu. Utakapokuwa huna kiwango kizuri, rais wa ile timu
Hawezi kuvumilia.
yani anakuondoa. Kwa
Anaambia bwana wewe tumwache msimu huu.
hiyo maana yake wewe mchezaji mwenyewe ndo unatakiwa upambanie nafasi yako. Kwa hiyo yani unajua kuna ile yani hakuna mtu akusaidia maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Yaani sasa umetupwa msituni, hakuna mtu, hakuna nini, afu kuna wanyama wakali. Maana yake ukitoka humo msituni sio kwa kusaidia mtu, ni wewe mwenyewe ulipambana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kipo, wachezaji wa Kitanzania wanaoenda nje wanakosa hivyo vitu. Si kwamba hawana kiwango, hawana viwango, lakini kuna mazingira wanakutana nao ni mazingira magumu, muda mwingine kuyazoea, kwa maana ya unaenda tu uwanjani unarudi nyumbani, yani ni mazingira yale yale, changamoto hizo zipo, lakini vile vile kuna changamoto zingine za nje ya uwanja zaidi, kwa maana ya tabia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa wachezaji kutokuwa na ubora wanapokuwa nje ya nchi.
Au tuweke mifumo, mchezaji akirudi Tanzania hakuna kumsajili.
Sasa unaweza kushangaa mtu anarudi na kiwango, unajua. Kwa mfano tujalie labda
Si unaweka bwana sisi bwana yenyewe Simba, Yanga, Azam au timu nyingine, mchezaji labda Kichuya kaenda nje, akirudi Tanzania huyu hakuna kumsajili, hatutaki kumsajili, aendelee kupiga huko nje.
hicho kitu hakiwezekani. Yaani tujalie sasa hivi Samatta karudi. Ubora wake unamlinganisha nani? Au Msuva, angalia quality yao. Au huyo Faridi Musa angalia amerudi, angalia kuna game kucheza mpira kwa muda mrefu tangu ametoka Spain. Angalia kuna baadhi ya game akiwa kwenye fitness yake ile ile. Rejea hata mechi za Tunisia zile, rejea Simba na Yanga, unamuona kwamba kabisa mwanaume kuna kitu tofauti ambacho huyu yuko nacho. Kwa hiyo ni watu ambao wana ubora ambao wako nao, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna mazingira tofauti wanakutana nayo huko nje, wanashindwa kuyahimili, wanarudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga upya. Wapo ambao wanafanikiwa kutoka tena, wako wengine wanafanikiwa wanaendelea kusalia hapa hapa. Lakini kitu cha msingi tusiwadharau wale wachezaji ambao wanaenda nje. Yaani wale tayari wameonyesha uthubutu, ni wameonyesha ushindi. Hata kama mtu kina Himid Mao unaona wamecheza Azam, mwisho anakomaa huko huko. Sio kwamba yupo kwenye ubora mkubwa, lakini mwisho wa siku anaendelea kupambana kwa sababu anajua kuna mazingira watu huko nyuma unazidi kuwavutia kwamba wana kitu watakuja kukionyesha hapo baadaye.
Unajua Omari, huu mjadala unaweza kuwa mpana kwa sababu hapa engo nyingine nikijaribu kuzungumzia, kwa sababu wachezaji hawa wakienda nje wakirudi, tafsiri yake ni kwamba wamekata tamaa. Wakirudi ni kwamba wakisharudi wanaweza kutumika ni kama sehemu ya kuwapotosha hawa wengine, kuwakatisha tamaa wengine kushindwa kwenda nje. Uone kwamba hicho kitu unacho wakati mwingine kinaleta madhara pia kwa wachezaji wetu, kwa sababu mimi Kichuya nimetoka nje bwana, nakuja kumsimulia mwenzangu maisha ya kule magumu sana, usithubutu. Mchezaji akirudi mwingine anashindwa
Sidhani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kurudisha mpira kwa kipa si jambo baya. Mnatengeneza shambulizi upya, ila ukimpita ndio kitu kibaya. Kwa hiyo wapo walorudi. Kwani Shabani Idi Chilunda sikarudi? Sasa hivi yuko wapi?
Mimi ninachokizungumzia ni kwamba wakirudi hawa wanapotosha wachezaji wetu wengine kushindwa kwenda nje, kwa sababu wengi wanaanza kuaminishwa kwamba maisha ya kule ni magumu.
Yuko wapi? Yaani mchezaji we maisha ya EPL magumu. Maisha aliyokuwa nao Samatta magumu. Maisha aliyokuwa nao Msuva magumu. Yana ugumu gani hayo maisha? Ni wewe mwenyewe akili yako. Yaani ndo kama mwanzo unavyozungumza kwamba kama unashindwa kujiassess wewe mwenyewe, una self assessment, una self defense, baki tu kucheza hapa hapa Tanzania. Kama hivyo vitu una. Yaani huwezi wewe mwenyewe kujiongoza huwezi.
Jiangalie kwanza.
Yaani kwamba ile tu kwenye maisha yako ya kawaida ukiamka asubuhi, upige mswaki, kuoga mbinde, huwezi kutandika kitanda. Yaani kama maisha hivyo tu, mtiririko wa maisha hivyo unakushinda. We cheza hapa hapa Tanzania. Yaani kwamba hayo mazingira nje hakuna mtu anayekushikia kiboko, hakuna kambi kama nilivyozungumza mwanzo.
Hapana, watu wanakuangalia uwanjani.
Watu wanakuangalia uwanjani. Sio kwamba maisha kule magumu yako wapi kina Lionel Messi unaona walipo kina Ronaldo babu. Kule maisha ni mazuri ila ili uyapate upambane. Sasa hiyo hali wachezaji wa Tanzania hawana. Kama una Baki hapa hapa tu Simba, Yanga, huko kwingine huko ambapo utahangaikia utunze maisha yako. Ila kama kweli uko very committed, unataka kusogea mbele, uwe wewe mwenyewe ujitunze na uwe unajielewa. Yaani uwe wewe mwenyewe ujiongoze. Hakuna mtu ambaye atakushika kiboko kwamba usiende klabu, usiende wapi, nenda. Watu wanakuja kuangalia mali uwanjani. Kama hawaelewi wanakuacha na ndio utarudi tena Tanzania. Kwa hiyo sio kwamba eti wao wanakatishwa tamaa. Huwezi ukakatishwa tamaa. Mimi siamini kwenye hilo eti mchezaji mpira unakatishwa tamaa. Wewe si ndio muamuzi wa miguu yako, eh? Kama ni mshambuliaji uko golini, si magoli si ndio tutakaokuhukumia. Kama ni beki pambana kwenye kuzuia, kama ni goalkeeper pambana kwenye kutoa michomo, kama ni midfield tukuone kama unakaba, kama unachezesha timu. Yaani jitengeneze kwenye eneo lako lile, uwe bora, alafu uone kama kuna mtu atakukatisha tamaa. Ukiwa na kiwango hata mtu aseme hujui kucheza. Sasa kama mtu leo anakuja anasema Samatta hajui kucheza, wangapi? Sio hapo unaosema, lakini kuna sasa namba zinasemaje juu ya Samatta?
Yuko wapi kwanza?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu vipo, sio kwamba watu wanakatishwa tamaa. Hata kama unakatishwa tamaa mtu karudi, wewe kama focus yako ni kwenda kucheza nje, utaenda tu kama unapita kwenye ile misingi ambayo inahitajika.
Tatizo wachezaji wetu kwa kibongo nao mpaka wasukumwe sukumwe. Nimsikia mmoja kati ya watu ambao hutumika kuweza kuwasafirisha hawa wachezaji.
Kwa hata Shiza Ramadhani Kichuya naye ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupongezwa ule uthubutu wa kwenda nje na kurejea, maana yake anajipanga upya, lakini kitu cha msingi zaidi ni kuona kwa namna gani anajiboresha ili aweze kutoka tena. Kwa mfano unaweza kumwangalia mtu kama Shaban Idi Chilunda, alirejea Tanzania akitoka nje na sasa hivi hayuko tena Tanzania. Kwa hiyo ni namna ambavyo yeye mwenyewe sasa alikuwa anataka kujitengeneza vizuri. Changamoto kubwa ambayo alikutana nayo, alienda nje baada ya kurudi Tanzania, kwa maana kutaka kusitisha mkataba na timu yake, alikaa kwa muda mrefu sana bila kucheza. Alivyorudi Simba hakuwa Kichuya yule. Hata hapo Namungo ambapo tunapozungumzia si mchezaji ambaye anaonekana kuaminika zaidi. Unaweza ukarejea michezo hata hivi karibuni dhidi ya Yanga, unaweza ukaona alitokea akiwa bench licha ya kuwa alikuja kusababisha penalty. Hata mchezo dhidi ya Rabita alitokea bench akaja kufunga goli la tatu. Kwa hiyo si mchezaji ambaye kwanza ameonekana kuaminiwa, si kwa mwalimu Thierry Elimana ambaye aliondoka, lakini hata kwa Hemedi Morocco ambaye amekuja bado inaonekana Kichuya hawashawishi walimu hawa ndani ya uwanja. Huenda wanamweka kama chaguo la pili kwa maana kuja kuongeza kitu kipindi cha pili, lakini mimi huwa mara nyingi sifikirii kama mchezaji ana ubora alafu mwalimu aje kutegemea ampe kile kitu kuanzia dakika 70 mpaka 80, asimtegemee katika dakika zote 90. Kwa hiyo yeye mwenyewe sasa anataka kujitathmini. Changamoto kubwa kama itakuwa ni rasmi kweli amefungiwa kwa hiyo miezi 6 ambayo tunaizungumzia, basi kutakuwa kuna kazi juu yake kwa ajili ya kuboresha kiwango chake ili aweze kupata soko tena hapo baadaye.
Unajua wakati mwingine mimi huwa nafikiria, wakati mwingine inawezekana kwenda nje si lazima, kwa sababu unaweza kaenda timu ambayo ligi daraja ya tatu, ligi daraja ya pili, ligi daraja ya kwanza. Wakati mwingine unaenda timu ambayo ipo hapa barani Afrika na inaweza ikawa Simba na Yanga ni timu kubwa kuliko hata hiyo timu ambayo unakwenda. Wachezaji wetu hawa wakati mwingine mimi naona si lazima kwenda nje kucheza huko.
Unajua hiyo ni dhana ambayo wengi wako nayo. Unaweza ukaenda timu ambayo ndio ni kubwa kuliko Simba na Yanga ambao tunaamini ndio vilabu vikubwa kwa nchi yetu, na hicho kitu kiko wazi. Simon Msuva alienda Difaa El Jadid. Difaa El Jadid ukubwa wake ukiulinganisha na Simba na Yanga, Simba na Yanga ni kubwa, lakini sasa hivi yuko wapi? Yuko Wydad Casablanca. Wydad wameshawishika vipi kumsajili Msuva? Kwa sababu wapo naye kwenye ligi moja, maana yake alikuwa anaonyesha ubora licha yupo katika timu ya daraja ya kawaida, sawa sawa tuseme yupo kama Kagera Sugar, Mtibwa, lakini ameonyesha ubora. Kwa hiyo ile timu ambayo ni giant kwenye ligi wameridhishwa na kiwango chake, wamemsajili, na ndio principle ama njia ambayo wachezaji wetu wanatakiwa kuitumia. Maana yake unapopata nafasi ya kwenda kucheza ligi ya Misri, pambana kule Al Ahly wakuone. Ukikutana na Al Ahly, ukishakuwa timu ya Misri, hata kama ni ina daraja dogo kama KMC au kama Namungo au kama tuchukue kama sijui Biashara United, kama JKT Tanzania, kama DFC, wewe pambana, una uhakika wa kukutana na ile timu mara mbili kwa msimu. Maana yake ukipambana na, kwa mfano tuchukulie hapa Tanzania, mchezaji ana ndoto ya kuja kucheza Simba au Yanga. Tuchukulie sasa ukubwa huo ndo katika ligi ya Misri, Algeria, Morocco ama South Africa. Mchezaji huyu lazima akikutana na Simba atataka kujipambanua, wamuone katika mchezo wa kwanza, watamuona katika mchezo wa pili dhidi ya Simba, watamuona. Akikutana na Yanga atajipambanua tena, watamuona. Akikutana tena na Yanga mchezo wa pili atajipambanua. Maana yake tayari ana michezo mikubwa minne ambayo ameonyesha ukubwa wake na atajipambanua kwenye baadhi ya mechi ndogo. Mwisho wa siku Simba na Yanga watamuona. Kwa hiyo ndio njia hiyo hiyo. Sio kwamba hakuna ulazima wa wachezaji wetu kwenda nje. Ulazima upo mkubwa sana, hata kama wanapata timu ambayo ni daraja la kawaida.
Kikubwa ile timu ikupe mkataba wa kukuridhisha wewe, wakupe mkataba walau wa miaka 3 hadi 4. Mwaka mmoja utakuwa ni mwaka wa kuzoea mazingira ya timu, mwaka wa pili unaanza kujipambanua na wewe kwenye timu, uanze kuonekana ni mchezaji wa muhimu. Mwaka wa tatu unatengeneza utawala wako, mwisho wa siku unasogea mbele. Kwa mfano mtu kama Mbwana Ali Samatta na Patrick Ochan walisajiliwa na TP Mazembe, si kupitia mechi ambazo walicheza huko nyuma, kupitia mechi zile mbili dhidi ya TP Mazembe. Maana yake unapopata nafasi ya kwenda ligi ya Misri, ukikutana na Al Ahly, pambana nao ili uwaaminishe kwamba hichi ninachokionyesha hapa mkinichukua naweza nikaja nikawapa kitu. Kwa hiyo sio kwamba wachezaji wetu kwenda nje wanakosea, wanafanya vizuri sana. Kitu cha msingi wanapofika kule wawe very committed, kwa maana wawe na ile hali ya kupambana, wawe na ile dhamira ya dhati ya kupambana na kuyazoea mazingira ili waweze kufika kule ambapo wanahitaji. Lakini kutegemea mchezaji wa Tanzania asajiliwe moja kwa moja na klabu kubwa kutokea hapa, tukipiga macho kwa haraka haraka, watu wa mwisho kusajiliwa kutokea Tanzania na klabu kubwa Afrika, wanaweza wakaenda wao kina Samatta, kwa maana Mtanzania atakuwa ni Samatta ambaye yeye alitoka akiwa na kiwango kizuri na akaenda akanyanyuka. Lakini wako Watanzania wengine waliotokea hapa hapa wamesajiliwa na timu kubwa kama hiyo Mazembe, lakini sasa hivi waone mtu kama Ramadhan Singano, Elias Maguri hawaonekani. Kwa sababu gani? Ule ubora ambao walikuwa wako nao si ule. Kwa hiyo kitu cha msingi zaidi ni kwamba wanatakiwa wakipata hizo nafasi wapambane ili kuweza kujipambanua zaidi kutakiwa na hizo timu kubwa.
Huenda malezi ya vilabu vyetu hivi nayo yakawa ni ya tofauti, na kwa sababu tukiangalia asilimia kubwa wachezaji ambao wanakwenda nje wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Malezi ya hizi timu zetu wakati mwingine hayapi kuwepo kwa haziwalei wachezaji wetu kuweza kuwafundisha kusema kwamba ukijitoa ujitoe moja kwa moja, ukienda nje basi pambana mpaka kieleweke.
Unajua kila kitu ni mchezaji mwenyewe kujielewa. Yaani mara kadhaa ukimsikiza hata Mbwana Ali Samatta namna anavyo anazungumza ile yani self defense, wewe mwenyewe unavyojilinda, unajua ile self assessment, wewe mwenyewe unavyojisahihisha, yani wewe mwenyewe unavyojitunza unaweza, yani kwa sababu nje unajua ni uhuru tofauti na huku mambo ya kambi kule, wewe mwenyewe ndo unajiongoza. Alafu ile timu yako haina haja ya kukuwekea sijui cha kukupimia sijui kitu gani, wao wanaangalia uwanjani. Kama haufanyi kile ambacho wao wanakitarajia, maana yake moja kwa moja atakuacha. Kwa mfano kama Wydad Casablanca, nafasi za kusajili wachezaji kutoka nje ya Morocco ni watatu. Utakapokuwa huna kiwango kizuri, rais wa ile timu
Hawezi kuvumilia.
anakuondoa. Kwa
Anaambia bwana wewe tumwache msimu huu.
hiyo maana yake wewe mchezaji mwenyewe ndo unatakiwa upambanie nafasi yako. Kwa hiyo yani unajua kuna ile yani hakuna mtu akusaidia maisha yako zaidi ya wewe mwenyewe. Yaani sasa umetupwa msituni, hakuna mtu, hakuna nini, afu kuna wanyama wakali. Maana yake ukitoka humo msituni sio kukusaidia mtu, ni wewe mwenyewe ulipambana. Kwa hiyo kitu ambacho kipo, wachezaji wa Kitanzania wanaoenda nje wanakosa hivyo vitu. Si kwamba hawana kiwango, hawana viwango, lakini kuna mazingira wanakutana nao ni mazingira magumu, muda mwingine kuyazoea, kwa maana ya unaenda tu uwanjani unarudi nyumbani, yani ni mazingira yale yale, changamoto hizo zipo, lakini vile vile kuna changamoto zingine za nje ya uwanja zaidi, kwa maana ya tabia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa wachezaji kutokuwa na ubora wanapokuwa nje ya nchi.
Au tuweke mifumo, mchezaji akirudi Tanzania hakuna kumsajili.
Sasa unaweza kushangaa mtu anarudi na kiwango, unajua. Kwa mfano tujalie labda
Si unaweka bwana sisi bwana nyie Simba, Yanga, Azam au timu nyingine, mchezaji labda Kichuya kaenda nje, akirudi Tanzania huyu hakuna kumsajili, hatutaki kumsajili, aendelee kupiga huko nje.
ya hicho kitu hakiwezekani. Yaani tujalie sasa hivi Samatta karudi. Ubora wake unamlinganisha na au Msuva, angalia quality yao. Au huyo Farid Mussa angalia amerudi, angalia kuna game kucheza mpira kwa muda mrefu tangu ametoka Spain. Angalia kuna baadhi ya game akiwa kwenye fitness yake ile ile. Rejea hata mechi za Tunisia zile, rejea Simba na Yanga, unamuona kwamba kabisa mwanaume kuna kitu tofauti ambacho huyu yuko nacho. Kwa hiyo ni watu ambao wana ubora ambao wako nao, lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna mazingira tofauti wanakutana nayo huko nje, wanashindwa kuyahimili, wanarudi nyumbani kwa ajili ya kujipanga upya. Wapo ambao wanafanikiwa kutoka tena, wako wengine wanafanikiwa wanaendelea kusalia hapa hapa. Lakini kitu cha msingi tusiwadharau wale wachezaji ambao wanaenda nje. Yaani wale tayari wameonyesha uthubutu, ni wameonyesha ushindi. Hata kama mtu kina Himid Mao unaona wamecheza Azam, Mwisho anakomaa huko huko. Sio kwamba yupo kwenye ubora mkubwa, lakini mwisho wa siku anaendelea kupambana kwa sababu anajua kuna mazingira watu huko nyuma unazidi kuwavutia kwamba wana kitu watakuja kukionyesha hapo baadaye.
Unajua Omari, huu mjadala unaweza ukawa mpana kwa sababu hapa engo nyingine nikijaribu kuzungumzia, kwa sababu wachezaji hawa wakienda nje wakirudi, tafsiri yake ni kwamba wamekata tamaa. Wakirudi ni kwamba wakisharudi wanaweza kutumika ni kama sehemu ya kuwapotosha hawa wengine, kuwakatisha tamaa wengine kushindwa kwenda nje. Uone kwamba hicho kitu unacho wakati mwingine kinaleta madhara pia kwa wachezaji wetu, kwa sababu mimi Kichuya nimetoka nje bwana, nakuja kumsimulia mwenzangu maisha ya kule magumu sana, usithubutu. Mchezaji akirudi mwingine anashindwa
Sidhani. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kurudisha mpira kwa kipa si jambo baya. Mnatengeneza shambulizi upya, ila ukimpita ndio kitu kibaya. Kwa hiyo wapo walorudi. Kwani Shabani Idi Chilunda sikarudi? Sasa hivi yuko wapi?
Mimi ninachokizungumzia ni kwamba wakirudi hawa wanapotosha wachezaji wetu wengine kushindwa kwenda nje, kwa sababu wengi wanaanza kuaminishwa kwamba maisha ya kule ni magumu.
Yuko wapi? Yaani mchezaji we maisha ya EPL magumu. Maisha aliyokuwa nao Samatta magumu. Maisha aliyokuwa nao Msuva magumu. Yana ugumu gani hayo maisha? Ni wewe mwenyewe akili yako. Yaani ndo kama mwanzo unavyozungumza kwamba kama unashindwa kujiassess wewe mwenyewe, una self assessment, una self defense, baki tu kucheza hapa hapa Tanzania. Kama hivyo vitu una. Yaani huwezi wewe mwenyewe kujiongoza huwezi.
Jiangalie kwanza.
Yaani kwamba ile tu kwenye maisha yako ya kawaida ukiamka asubuhi, upige mswaki, kuoga mbinde, huwezi kutandika kitanda. Yaani kama maisha hivyo tu, mtiririko wa maisha hivyo unakushinda. We cheza hapa hapa Tanzania. Yaani kwamba hayo mazingira nje hakuna mtu anayekushikia kiboko, hakuna kambi kama nilivyozungumza mwanzo.
Watu wanakuangalia uwanjani.
Watu wanakuangalia uwanjani. Sio kwamba maisha kule magumu yako wapi kina Lionel Messi, unaona walipo kina Ronaldo babu. Kule maisha ni mazuri, ila ili uyapate upambane. Sasa hiyo hali wachezaji wa Tanzania hawana. Kama una baki hapa hapa tu Simba, Yanga, huko kwingine huko ambapo utahangaikia utunze maisha yako. Ila kama kweli uko very committed, unataka kusogea mbele, uwe wewe mwenyewe ujitunze na uwe unajielewa. Yaani uwe wewe mwenyewe ujiongoze. Hakuna mtu ambaye atakushika kiboko kwamba usiende klabu, usiende wapi, nenda. Watu wanakuja kuangalia mali uwanjani. Kama hawaelewi wanakuacha na ndio utarudi tena Tanzania. Kwa hiyo sio kwamba eti wao wanakatishwa tamaa. Huwezi ukakatishwa tamaa. Mimi siamini kwenye hilo eti mchezaji mpira unakatishwa tamaa. Wewe si ndio muamuzi wa miguu yako, eh? Kama ni mshambuliaji uko golini, si magoli si ndio tutakaokuhukumia. Kama ni beki pambana kwenye kuzuia, kama ni goalkeeper pambana kwenye kutoa michomo, kama ni midfield tukuone kama unakaba, kama unachezesha timu. Yaani jitengeneze kwenye eneo lako lile, uwe bora, alafu uone kama kuna mtu atakukatisha tamaa. Ukiwa na kiwango hata mtu aseme hujui kucheza. Sasa kama mtu leo anakuja anasema Samatta hajui kucheza, wangapi? Sio hapo unaosema, lakini kuna sasa namba zinasemaje juu ya Samatta?
Yuko wapi kwanza?
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tu vipo, sio kwamba watu wanakatishwa tamaa. Hata kama unakatishwa tamaa, mtu karudi, wewe kama focus yako ni kwenda kucheza nje, utaenda tu kama unapita kwenye ile misingi ambayo inahitajika.
Tatizo wachezaji wetu kwa kibongo nao mpaka wasukumwe sukumwe. Nimsikia moja kati ya watu ambao hutumika kuweza kuwasafirisha hawa wachezaji, ni mtu ambaye anatumika kama wakala. Alikuwa akizungumza kuhusiana na hawa wachezaji kusema kwamba wachezaji wengi wanajali zaidi akiwa Simba Yanga, ajali zaidi maisha ya Simba au Yanga kuliko kwenda nje, kwa sababu kwa mfano Jonas Tiboroha aliwahi kusimulia kwamba wakati anataka kumsafirisha Simon Msuva kwenda nje, yeye ilimbidi sasa kuwasiliana na ile timu. Mwisho wa siku ile timu wakawa wamekubaliana Simon Msuva atoke pale akiwa hana mkataba. Wakati huo Simon Msuva anakwenda kumalizia mkataba, lakini Msuva alichofanya akaongeza mkataba na Yanga ili Yanga imuuze kwenda Difaa Jadidi kuiangalia Yanga. Lengo lake Msuva ni Yanga ipate faida kutokana na mkataba wake. Sasa wachezaji wetu wakati mwingine huenda mapenzi yanawazidi sana kuliko wao wenyewe.
Lakini Msuva yuko Wydad Casablanca sasa hivi unajua. Kwa hiyo sasa kama mapenzi yangemzidi, nafikiri angebaki Yanga.
Nazungumza wakati ule kitendo chake yeye kuongeza mkataba ili Yanga ipate faida kuliko mchezaji huru ambaye hana mkataba, huenda angepiga pesa kubwa zaidi kuliko kuongeza mkataba ili auzwe na Yanga kama mchezaji ambaye alikuwa na mkataba na timu.
Hayo tunaweza tukaweka kwenye nadharia kwamba tunafikiri ingekuwa hivyo, lakini kitu cha msingi kama Msuva kweli angebaki mpaka leo Tanzania angekuwa Yanga, tungekuwa tuna room kubwa ya kulijadili hilo. Kaenda Difaa Jadidi kacheza misimu mitatu, sasa hivi yuko Wydad Casablanca. Maana yake hiyo dhana tayari haipo kwenye ile njia ambayo ipo, lakini changamoto za hao wachezaji zipo nyingi, na hata yeye mwenyewe Msuva kuna baadhi ya changamoto ambazo anazo yeye mwenyewe licha ya kuwa amefika huko ambapo amefika, lakini kitu cha msingi uzuri yeye amefika huko mbali. Wenzake ambao wana changamoto angalau yeye ambao anazo Kuna wengine bado wanaendelea kubaki hapa hapa Tanzania, na sifikiri kama kwa njia ambazo wamepita kama watafanikiwa kutoka, watabaki hapa hapa Tanzania na mwisho wa siku mpira wao utabaki kuchukua ulichezwa hapa hapa Tanzania.
Labda tumwachie mtazamaji naye aweze kucomment hapo na kutoa maoni yake juu ya mtazamo huu ambao tumeweza kutazama hapa kwa undani zaidi kuhusiana na hili, wachezaji wetu kwa nini wengi wakienda nje wanarudi, au huenda ni sababu ya wachezaji wetu kutokwenda nje, kwa maana wengine wakienda nje wakirudi wanakuja kuwakatisha tamaa wachezaji wetu na kuogopa kwenda maisha ya nje na kutafuta changamoto katika maisha ya huko nje. Tutatazame kwa ufupi kuhusiana na taarifa ya Yanga. Nimeona taarifa ya Yanga ambayo inaeleza kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla kwa kushirikiana na kamati ya utendaji leo imewateua wanayanga 8 kuunda kamati ndogo ya mabadiliko ya katiba ya Yanga. Walioteuliwa ni wakili Raymond Wawa, mwenyekiti ambaye atakuwa mwenyekiti katika hao ambao wameteuliwa katika hiyo kamati ya mabadiliko, lakini wakili Sam Mapande, wakili Audat Kahendagile, wakili Imani Madega, wakili Mark Anthony, lakini yupo ndugu Mohamed Msumi, ndugu Pastor Kiyombia na ndugu Debora Mkemwa katika hawa ambao wameweza kuteuliwa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yanga ni kwamba sasa wamejidhatiti moja kwa moja kwenda kwenye mabadiliko, lakini kitu ambacho nataka kuhoja hapa, wameingiaje kwenye mfumo wa kuteua kamati ndogo kwenda kwenye mabadiliko ya katiba? Kwa sababu mimi nitegemea binafsi huenda wanachama wangeshirikishwa kwanza na kuona namna gani watu gani ambao ni sahihi kuweza kuingia kwenye kamati hii.
Kamati unajua imetolewa na uongozi wa klabu, manake uongozi mwenyekiti ndo kaiteua, manake mwenyekiti anafanya maamuzi kwa niaba ya wanachama wote ambao yeye ndio ambaye anawaongoza, lakini wanachama nao itafika hatua watahusishwa kwenye kile ambacho kitaendelea. Hapo ni mchakato ambao unaanza. Kwa hiyo ni kamati ambayo ndio itakuja kuwaongoza, hata kama wanachama watashirikishwa, hiyo kamati ndio ambayo itasimama. Kwa wale ambao mpaka imechaguliwa, manake wamekizi, nimeona kuna idadi kadhaa mawakili karibu 4 3 hapo wamehusishwa katika kamati hiyo, manake ni watu ambao wana weledi juu ya masuala ya kisheria. Kwa kitu cha msingi zaidi, sasa tusubiri hayo mabadiliko ambayo yataenda kufanyika na wanachama kama watakubaliana na yale ambayo yatakuwa yamefanyika, lakini kitu bora zaidi ni kwamba wanaonekana kupita katika ile njia ambayo wanataka kuishi.
Kwa maana wanakwenda kubadilisha katiba ndio wanaingia kwenye mfumo wa mabadiliko.
Ya, inawezekana ndio ikawa ndio hivyo, ili kutengeneza yale mazingira mazuri ambayo kuna baadhi ya vipengele huenda kwenye mabadiliko ambayo wanataka kuingia katiba inavikataa, unajua kuna kwa hiyo baadhi ya vitu lazima virekebishwe ili watakapoleta hayo mabadiliko yaakisi katiba yao. Wanaweza kuleta mabadiliko ambayo hayaakisi katiba, maana yake unakingeuka katiba. Kwa lazima katiba ifanyiwe marekebisho, baadhi ya vipengele ambavyo vinaonekana vitakuwa haviungi mkono uwekezaji ambao unataka kufanyika.
Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Vodacom Premier League kesho kuendelea katika moja kati ya mchezo Simba dhidi ya Polisi Tanzania. Na wakati huo nimepata taarifa zilizopo kwamba bodi ya ligi imeufungulia uwanja wa Ushirika Moshi kutumika katika michezo inayokuja Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kumbuka uwanja huu ulikuwa umefungiwa kwa ajili ya marekebisho takriban mechi kadhaa. Polisi Tanzania hajaweza kutumia dimba lile kama uwanja wao wa nyumbani. Simba dhidi ya Polisi Tanzania, tutazame mchezo huu kwa fupi. Simba anarejea tena mara baada ya mchezo wa mwisho wa ligi kuu kuweza kumtandika mtu 7 Coastal Union kule jijini Arusha.
Ya Simba wanarejea kwanza wakiwa na nguvu, unajua wametoka kucheza mashindano ya kimataifa, afu kitu cha msingi zaidi wanahitaji kupunguza wigo wa alama ambao unawakabili dhidi ya wapinzani wao kwa maana ya Azam na Yanga, lakini ambaye anaonekana amewaacha mbali zaidi ni Yanga ambaye amewaacha karibu pointi kama 11 hivi, na wao ili wazifikie wanatakiwa kuzikata hizo alama kwa walau michezo mitatu ambayo wako nayo ili waweze kuwa na alama mbili pungufu mbele ya Yanga. Kwa kitu cha msingi zaidi ni wao sasa kuwa committed kupambana katika mchezo ili kutengeneza mazingira mazuri ya ushindi. Lakini nje ya hapo kama Polisi Tanzania nao wataamua kukaza, na kitu bora zaidi ambacho kimeonekana msimuni kwamba kama kuna timu kweli zinaamua kucheza na Simba, kupishana, kugongana, zinaonekana zinamudu. Kwa ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa kuna tahadhari katika maeneo yote mawili.
Naam, bila shaka tumekwisha kuhitimisha hivi kuhusiana na taarifa hiyo ndani ya Uhondo Michezoni. Asante kwa wewe ambaye umefuatilia Uhondo Michezoni hapa hapa Uhondo TV, mpaka hapa ambapo tumeweza kuhitimisha kwa taarifa hiyo. Taarifa mbalimbali ambazo tulikuwa nazo katika upande mzima wa kimichezo ndani ya Uhondo TV. Hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni, ilikuwa nami Top Score, Red Footage zangu nambari 7 mgongoni, Bwana Chazi, sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani ambaye amemeremeta.
Wewe una waka waka.
Umemeremeta, naona tinted kidogo. Mambo mazuri bwana.
Kama wewe alivyokuwa kwa mazuri.
Umeona wapi?
Wewe umeona wapi?
Yanaonekana miwani.
Na wewe anaonekana.
Asante sana bwana mtazamaji wa Uhondo TV live kabisa mbashara hapa hapa Uhondo TV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho tumeweza kukielezea hapa kwa undani. Nikupe nafasi sasa ya kuhakikisha unafanya hivi, lakini pia nikuambie tu ambaye anasababisha sisi tuweze kung'ara kwa namna hii ambavyo tunaonekana na kuweza kutamba. Inawezekana wakati mwingine miwani imekung'arisha, lakini kuna kitu kimekung'arisha zaidi. Huyu ni mtaalamu wa mambo haya ambaye ni Director Kevin Kimonga, amehakikisha kwamba sisi tunang'ara kwa uzuri kabisa kuanzia muonekano, lakini pia mpaka sauti hii ambayo inakwenda moja kwa moja kwa mtazamaji ambaye sisi tunamwasishia hiki ambacho tunamwasishia. Heko kwake bwana.
Hongera sana kijana wetu, anafanya kazi nzuri.
Pongezi. Kazi kubwa sana. Asante sana, tukutane hadi wakati mwingine.